Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wenye wanawake, wachumba, wapenzi wazuri ama warembo. Hii ni kutoka jinsi ambavyo wachezaji hawa wameweza kushare picha za wapenzi wao, wake wao, wachumba wao katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu wote si kila mchezaji ambaye anapenda kushare maisha yake binafsi na watu baki, lakini ndio hivyo, kuna baadhi ya nyota wengine wanapenda kushare maisha yao ikiwa ni sehemu ya kuwa inspire ama kuwashawishi vijana wengine ili kuweza kufanikiwa zaidi. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tumekusogezea mezani orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga wenye wanawake wazuri. Hii ni kutokana na wachezaji hao kuweza kushare maisha yao binafsi katika mitandao yao ya kijamii. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaipenda Yanga Sports Club, unaamini Yanga ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section, katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Hebu dondosha maoni yako hapo katika comment section, kwa sababu utakuwa umetisha kindakindaki na kudhihirisha kwamba wewe ni mwanafamilia wa Yanga kindakindaki. Sasa twende kazi tukaifahamu ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wenye wanawake wazuri kwa mujibu wa wachezaji wao mara baada ya kushare katika mitandao yao ya kijamii baadhi ya picha wakiwa na wapenzi wao. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 10 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, ni mshambuliaji wao mpya ambaye anatokea katika nchi ya Zimbabwe, Prince Mpumelelo Dube. Mwana mfalme Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao hawana masiara kabisa na nyavu, lakini nyota huyu nje ya uwanja tunaona Prince Dube amemuoa mwanamke mzuri ambaye anavutia machoni mwa watu kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki wawili hawa kuweza kufanikiwa kupata zawadi ya mtoto mmoja wa kike. Ndio hivyo Prince Dube anakamata nafasi ya 10 katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo. Ukiachana Prince Dube kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kutokea katika nchi ya Zambia. Nyota huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, vile vile ana high pressing anapokuwa katika lango la wapinzani. Sasa fahamu, nje ya uwanja Kennedy Musonda amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hao Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kupata watoto watatu, ikiwa ni sehemu ya zawadi mara baada ya kufanikiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo nje ya uwanja ndio hivyo, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri ambaye anavutia machoni mwa watu, huyo ndio Kennedy Musonda akikamata nafasi ya 9. Ukiachana na Kennedy Musonda kukamata nafasi ya 9, basi fahamu nafasi ya 8 inakamatwa na beki wa katikati wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Tanzania, BBD. Tukisema BBD maana yake ni Big Brain Defender Dickson Job the Shark. Sote tunafahamu ubora wa Dickson Job, ni miongoni mwa mabeki wadogo, lakini anatumia maarifa makubwa na akili kubwa katika ukabaji wake. Sasa fahamu nje ya uwanja Dickson Job amemmiliki ama ana mchumba mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kuweza kupata mtoto mmoja wa kike, ambapo kwa upande mwingine Dickson Job anajivunia uwepo wa mama mtoto wake huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa upande mwingine Dickson Job anaupiga mwingi uwanjani, lakini nje ya uwanja ana mwanamke mrembo, na inamfanya Dickson Job kukamata nafasi ya 8 kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana Dickson Job kukamata nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakamatwa na mchezaji Jean Charles Baleke. Baleke tunafahamu ubora wake, ni miongoni mwa washambuliaji ambao si rahisi kucheka na nyavu. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anafumania nyavu kweli kweli. Baleke tunaona ni mshambuliaji hatari kutokea DR Congo, lakini nje ya uwanja Baleke amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya mtoto mmoja wa kiume. Kwa ndio hivyo Baleke anakamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na Baleke kukamata nafasi ya 7, basi fahamu kwa upande wa mchezaji ambaye anakamata nafasi ya 6 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Sote tunafahamu ubora wa Pacome Zouzoua, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la ligi kuu Tanzania bara. Fahamu Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio kutokana na uhodari wake wa kucheza mipira. Lakini nje ya uwanja Pacome Zouzoua yupo katika penzi zito na mwigizaji wa Bongo Movie, msanii wa Bongo Flava Karen Simba Video Vixen. Karen Simba mara kwa mara amekuwa akionekana katika sehemu za kula bata na kiungo huyu Pacome Zouzoua, na kwa upande mwingine wawili hawa wapo katika penzi zito, lakini bado hawajaweza kufunga ndoa. Lakini ndio hivyo, Pacome Zouzoua anakamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na Pacome Theodore Zouzoua kukamata nafasi ya sita, basi fahamu nafasi ya tano inakamatwa na mwamba wa Lusaka kutokea Zambia, Clatous Chama Triple C. So tunafahamu ubora wa Triple C ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja mwamba wa Lusaka anaupiga mwingi kweli kweli. Fahamu Chama yupo katika penzi zito na mwanadada kutokea katika nchi ya Zambia, Mavis Mukwiza. Mavis Mukwiza ndiye mpenzi halali wa Clatous Chama, ambapo wawili hawa wameingia penzini mara baada ya Chama kufiwa na mke wake. Tunafahamu wote Chama ni baba wa watoto watatu, ambapo Chama alifiwa na mke wake kipindi ambapo yuko Simba, lakini Chama mara baada ya mke wake kufariki tunaona akaweza kuzama katika penzi zito na Mavis Mukwiza, na wawili hawa wanapendana kweli kweli. Na ukiangalia hata moment nyingi ambazo Chama amekuwa akizishare, basi mara nyingi utakuta yupo na mpenzi wake huyu, bila kusahau Chama ni baba wa watoto watatu ambao wanaelelewa vizuri na Mavis Mukwiza. Kwa ndio hivyo Chama anakamata nafasi ya tano ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo. Lakini nafasi ya nne inakamatwa na Mudathir Yahya Abbas. Sote tunafahamu ubora wa Mudathir Yahya Abbas, kiungo ambaye anajituma kwa energy kubwa anapokuwa uwanjani, lakini nje ya uwanja Mudathir Yahya Abbas amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya mtoto mmoja wa kike. Mudathiri anampenda mke wake kweli kweli. Mudathiri Yahya kutokea visiwani Zanzibar nchini Tanzania ni miongoni mwa viungo ambao wanafanya kazi kubwa sana, lakini ndio hivyo anamiliki mwanamke mzuri ama amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wanakamata nafasi ya nne. Kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Kila mtu anaofahamu ubora wa Aziz Ki, lakini ndio hivyo Aziz Ki kwa sasa taarifa iliyopo mjini ni kwamba mchezaji huyu yupo katika penzi zito na mwigizaji mwimbaji wa Bongo Movie, mwimbaji wa Bongo Flava, bila kusahau mwigizaji wa Bongo Movie na Video Vixen Hamisa Mobetto na mfanya biashara mkubwa nchini Tanzania. Fahamu wawili hao wameonekana katika maeneo tofauti tofauti. Tumeshuhudia hata katika kile cha siku cha tamasha la Yanga Day, basi Aziz Ki aliweza kumvisha jezi Hamisa Mobetto, kudhihirisha kwamba wawili hao ni wapenzi rasmi. Kwa ndio hivyo Hamisa Mobetto na Aziz Ki si story kwa wanayanga ama mashabiki wa michezo nchini Tanzania. Kwa ndio hivyo Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanakamata nafasi ya tatu. Ukiachana na Aziz Ki kwa nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, nafasi ya pili inakamatwa na Faridi Musa Maliki Shah. Sote tunafahamu bora Faridi Musa Maliki Shah ni miongoni mwa wachezaji ambao anacheza eneo namba tofauti tofauti uwanjani. Ana uwezo wa kucheza namba 7, 11, 10 na fullback namba 3. Farid Mussa Maliki nje ya uwanja amemuoa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo aliyestaarabika kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya kupata mtoto mmoja wa kiume Farid Mussa Maliki Shah sambamba na mke wake huyu ambaye anaonekana katika video yetu siku ya leo. Ukiachana na Farid Mussa Maliki kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakamatwa na Nixon Clement Kibabage, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Nixon Clement Kibabage nje ya uwanja amemuoa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke ambaye anavutia machoni mwa watu, lakini ndio hivyo bahati imemwangukia Nixon Clement Kibabage. Kwa hivyo Nixon Clement Kibabage amemuoa mwanamke huyu mrembo Sabrine, ambaye kwa upande mwingine wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike kama inavyoonekana katika video yetu. Kwa hiyo Nixon Clement Kibabage ndiye mchezaji mwenye mwanamke mrembo, mwanamke mzuri katika kikosi cha Yanga Sports Club, akamata nafasi ya kwanza. Bwana, tuambie neno la comment kwa upande wako kwa kapo hizi za wachezaji 10 wa Yanga Sports Club. Je, ni kapo ipi ambayo imeweza kukuvutia? Comment katika comment kwa upande wako, na sitakuja kuyasoma maoni yako, bila kusahau kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga kindaki ndaki, mashabiki wa michezo nchini Tanzania. Tunakumbusha tu kama bado hujasubscribe, Hebu subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa, kwa sababu ni channel ambayo inakuletea taarifa exclusive na matukio motomoto kama haya.